Shukuru Mungu, ibada ya jana na mimi imenivusha pakubwa. Usiku nimeota ndoto. Nimeota nilikuwa na mtu mmoja mwanaume, mbaba mkubwa mkubwa, yani sijui. Tukawa tunatembea njiani. Tunatembea kama ananionyesha kilichokuwa kinafanyika. Tunatembea tukafika eneo, sisi tupo juu hivi, tukawa tunaona kama kikorongoni hivi, linyoka limoja likubwa likubwa, kumbe limekufa. Akawa anasema mnaliona hilo, tumelikata kichwa. Sasa naliangalia, sioni mwisho wake wala silioni mwanzo wake, nimeliona tu katikati likubwa. Nikaa nazidi kuliangalia, akashika kichwa, sio akakitoa wapi, akakinyenyua kichwa, akasema hiki kichwa chake, akachukua na mkia, huu mkia wake tumemkata. Namshukuru Mungu, naamini ni hatua kubwa, ziko madhabahu zimevunjika.
Okay. Wafage hivyo hivyo. Shika shika maiki, ngoja. Jana si tulikuwa tunavunja nani? Shika maiki, sogea hapa. Chukua, shika. Kuna kitu tutakifanya tena leo. Tunaelewana vizuri. Hawa viumbe wa kiroho wanapokuwa wameweka vitu ambavyo vinakufa ndani, wanakuwa wameacha vitu vyao ndani yako ambavyo vinaweza vikatengeneza vile vinavyo. Yani kwa mfano, huyo nyoka aliyekufa anaacha mfumo ndani ya maisha ambayo, achana tu na yule nyoka aliyekufa, lakini kuna vitu ambavyo shetani huwa anaviachilia ndani yetu. Si tunaelewana vizuri? Wana wa Israeli walitoka Misri. Walipotoka Misri, Umisri haukuacha kirahisi. Japokuwa walikuwa wametoka, lakini Umisri haukuacha kirahisi. Kila nguvu waliokuwa wameiacha ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, the mighty name of Jesus. Nguvu yote ya giza, toka kwa jina la Yesu. Toka. Kila nguvu ya giza waliokuwa wameiweka ndani yako, toka kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uhusiano wowote, mamlaka zozote, na hayo majoka yaliyokufa jana, na hiyo nguvu yote waliokuwa wamewekeza humu ndani, kwa jina la Yesu, toka, nenda kule kule. Na kuacha huru, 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 na kuacha huru. Funguliwa. Funguliwa kabisa, kabisa. Kabisa. Twende. Kwisha, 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 kwisha. Hayo manguvu, hayo manguvu, ninatoboa hiyo pumzi na huo uwezo waliokutengenezea ndani. Na hiyo nguvu yao isiwepo kwako kwa jina la Yesu. Jana tulidili na kipengele kimoja cha kuvunja madhabahu, na nikasema leo tunakausha yale manguvu ya madhabahu ambayo yako ndani yanayokutengeneza, yakitokea wapi? Ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nimeanza na huyu, nadhani baada ya hapo nakuja kwako ili unamuomba Mungu. Ehe, mwingine ulikuwa na ushuhuda, njoo. Naanza na ushuhuda, maana yake hawa ndio Mungu anawatendea. Wengine ni kama Mungu kawaacha. Sogea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana sana. Toka baba alivyoanza kutangaza maombi ya madhabahu. Tulivyoomba sana siku ile ya kwanza nilikuwa na uchungu sana, nikasema Mungu nisaidie. Kwa nini madhabahu hizi zinanifuatilia, zinafuatia watoto wangu? Mtoto wangu ananipigia simu kulembea, anasema mama, kuna kanisa nimeenda, anasema madhabahu. Sasa alivyosema madhabahu, niliingia kwa uchungu sana. Sasa wapendwa, nilivyoingia kwa uchungu nikaomba hapa, kilichonitokea nikakuta Natembea hivi lakini najikuta natembea ni kama niko juu juu hivi. Nipo tu hivi natembea ni kama niko juu juu hivi. Kidogo tu nikapata ufahamu ni kama nalala kwenye kiti, nikakuta nafukuzwa na kundi la watu wananifukuza. Cha ajabu nikawa nanyenyuka tu hivi. Sina mabawa, sina nini. Ila nilipaa, nilipaa, nilipaa mpaka nikawashinda. Nikaishia huko juu. Sasa tukaja mara ya pili, wakajipanga tena. Nikapaa, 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 nikakuta nimewacha tena chini. Mara ya tatu hivi jana tulivyoomba sana jana ile. Wapendwa, ujasiri umekuja ndani. Yaani ujasiri ambao kuna kipindi nilikuwaga na ujasiri sana. Kipindi ambacho hata mtu akinitokea rohoni awe mbabe namna gani, sikuwa iogopa. Sikuwa iogopa hata mchai wa namna gani, sikuwa iogopa. Kwa hiyo nikakuta ujasiri umekuja, yani ujasiri ni mkubwa nikimwangalia mtu kiasi cha kwamba hata ile ya kutamka tu, yani mtu sijui akaeje sijui. Nina ujasiri, yani nina Yesu mkubwa sana, nina imani kubwa sana ndani yangu. Kwa hiyo jana nikakuta nilivyorara bado nazidi kumtafakari Yesu. Wapo vita kwangu ilikuwa ni kali sana. Jana hiyo nikasikia mara misiba mara nini, lakini bado nikasema Mungu nisaidie. Vita ilikuwa ni inapamba moto, ilikuwa inanichanganya au asimu wa nini, bado nikawa na Yesu. Nilivyolala kidogo nikakuta wale bibi zangu, kwa sababu mimi upande wa baba mimi nisha siwajui. Kwa hiyo nimekulia upande wa bibi yangu. Sasa nikakuta ndo hao sasa waliokufa. Na waona hao wanatokea. Sasa jana nilileta jina hapa la mama yangu hapa kwa baba tulivyokuwa tunaombewa. Nikaomba nikasema mama ni muombaji ila ni mwoga, ni mwoga. Akiomba kitu kikuja rohoni, naacha kuomba, naacha kuomba. Sasa nikasema Mungu, ninaomba mama yangu mtie nguvu. Najua kabisa mama yangu mimi ni muombaji. Kwa katika maombi haya namleta kwa baba huku, mama atiwe nguvu. Sasa jana ile nakuta nimesimama na mama, mama anasema wewe mwana, unamuona bibi yako yule? Nasema ah. Nakuta bibi hata kutuangalia hataki. Amejificha usoni, anaenda kule. Yaani kama mizimu waliokufa wamejificha, yani hawataki kutuangalia. Nasema mama, angalia wanachokifanya. Anasema hawataki hata kutuangalia. Nasema waache waende. Sisi ndio tusonge mbele na Mungu. Sasa mama kama amefurahi kweli pale. Sasa na mimi nikatiwa nguvu. Naamka nikakuta wapendwa, sina chochote, lakini nikakuta mimi ni tajiri ajaye. Ninawaza kabisa kama nauendea ulimwengu. Yaani kabisa nikakuta kwangu ni kama yani giza lote limetoka, naiona nuru tu. Kwa nafika hapa naiona nuru tu. Kwa hata wakati huu naiona nuru tu. Kwa yani nimejawa na furaha kubwa sana na namshukuru Mungu.
Na zaidi ya hapo na kuongeza maradufu, uende na nuru yako iangaze kwa jina la Yesu aliye hai. Amen, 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 amen. Piga Yesu makofi. Ndio, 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 ndio. Twende, twende. Wakamshinda kwa neno na ushuhuda. Mwingine nani? Rosea, nichukulie karatasi pale.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yaani nyie nilitoa muda wa kupeleka karatasi mlikaa kimya. Nilitoa muda pelekeni karatasi mmekaa kimya. Alafu saizi ndo mnataka mnisumbue hapa. Si hamna cha kushuhudia. Asema Mungu hujanifanyia chochote. Ndio.
Mimi namshukuru Mungu kwa matendo makuu anayonitendea. Kwanza kwa mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza, ulipofika mwezi wa kwanza niliona anga limefunguka. Mimi ni mchimbaji wa madini. Ninapotoka huku huwa naenda Chunya kule nachimba madini. Na unapoenda kuchimba sio kwamba unakuwa na uhakika na kitu ambacho unachimba. Unaweza ukachimba ukakosa. Lakini namshukuru Mungu, ulipofika mwezi wa kwanza niliona kama anga limeachia. Nikaondoka huku nikaenda.
Nilipofika kule kuna mwenzangu aliniomba kwamba bwana, naomba nije huko tufanye kazi pamoja. Nikamwambia njoo. Kabla hajafika, wiki la kwanza nilifanya kazi mimi mwenyewe peke yangu, nikawa nimepata kiasi kidogo. Wiki lililofuata akafika naye, tukaendelea na kazi. Tulipofanya kazi ile, sisi ni wachimbaji wadogo, tunaosha. Tukaosha mara ya kwanza, kipato nilichopata wakati niko peke yangu na nilivyopata wakati tupo naye kikashuka kidogo. Kasema labda ni bahati mbaya, ngoja tujaribishe tena. Tukaenda sehemu nyingine tukafanya kazi, hatua hiyo ikafanyika, tukakosa, tukapata hela ya kula tu. Hapo nimekaa tayari huku nimekaa kama mwezi mmoja, tupo labda mwezi unaokuja tutapata. Tukaendelea na kazi kufanya, tunakosa, tunafanya, tunakosa, tunafanya, tunakosa, tunafanya, tunakosa. Yaani tunapata hela ya kujikimu tu, kwamba kula nini. Nikasema ndugu yangu, hali imekuwa ngumu. Kule kuna wamama na wenyewe wanafanya kazi. Alituita yule mama akasema, njoni, mnaona nyie hapa, nyie mmechimba hapa, mmekosa. Huyu hapa amechimba, amepata. Mjiulize, yawezekana kule nyumbani mnakotoka, kati yenu kuna mtu anasemwa vibaya, ama kuna vitu anavifanya ambavyo sio tofauti, vya tofauti, huenda kwenye ukoo wake au ndugu zake. Hiyo kwa sababu mnachimba pamoja, mnaweza mkakosa, mkawa mnakosa wote. Au la sivyo, huyu jirani yenu huyu mnayechimba karibu naye, yawezekana kuna vitu anavifanya. Kwa hiyo mjiulize nyie wenyewe. Basi mimi kwa sababu hivyo vitu siamini sana, nikamwambia bwana, huku tupo machimboni, kila mtu na imani yake. Lakini haya maneno haya wanayosema mimi siamini, najua tu bahati bado, bahati bado, tuendelee kufanya kazi.
Ndio.
Tunaendelea kufanya kazi, tunakosa. Kuna siku Mafeva akawa amepiga kwamba bwana, huku hali sio. Nikampigia, nikamjibu kwamba mke wangu, hali huku hali ni ngumu, ukiona situmi chochote, yani ujue hali ni ngumu. Akasema labda ungerudi tena uanze upya, urudi huku nyumbani ujianze upya. Nikasema sawa, wiki lijalo nitafanya kazi wiki lote, hamna kitu, tukakosa. Basi nikaendelea kumwomba Mungu kwamba sasa hapa Mungu nisaidie, angalau nipate tu nauli ili nirudi. Naye baba alikuwa ananipigia simu, kuna siku kuna jambo tuliongea, akawa ananipigia simu, mwanangu vipi? Nikamwambia baba, huku hali sio. Sikutegemea kwamba ningekaa muda mrefu hivi, ningerudi mapema. Akasema sawa. Basi tulivyofanya kazi nikapata angalau nauli tu. Nilipopata nauli ndo nikawa nakuja. Nimefika hapa, ibada zinaendelea. Basi niingie sasa kwa ushuhuda wangu mrefu kidogo, niingie kwenye ibada moja kwa moja. Ibada ya jana tuliyoifanya, tukawa tumefanya ibada ya jana hiyo, nikawa nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi, nilikuwa kijiweni kwa mdogo wangu pale. Kuna rafiki yangu huyo tuliokuwa tunafanya naye kazi, akaniita. Nilipotoka ibadani huku huku akaniita, tukakaa sehemu. Tulipokaa sehemu akaanza kunipa story kwamba bwana, kule tulikokuwa tunafanya kazi, yawezekana mimi ndo ilikuwa shida. Maana kuna ndugu yangu, akasema kuna ndugu yangu sijui mama yake nani, mama yake mdogo, anasema mimi walishaniimbilizia kwamba nisifanikiwe maisha yangu yote. Kwa sehemu yoyote ile ninayokuwa wanakuwa na taarifa. Kwa akijua tu kwamba nipo sehemu fulani, wanaanza Kumwimbilizia hayo maimbilizio ya kutokufanikiwa, yaani asifanikiwe kimaisha. Kwa sababu nilikuwa nafanya naye, mimi nafanya naye kazi. Kwa na mimi pia nikaingia humo humo, tukakosa, tukawa tumekosa wote. Nikasema lakini mimi hayo unayosema wewe, mimi siamini hayo. Yaani katika imani yangu mimi siamini hayo. Kama wewe unaamini hivyo, basi ulikuwa usiku tukaachana. Nimerudi nyumbani kama ilikuwa saa 3 nikalala. Nilivyoamka nikawa nilikuwa kama nipo kwenye ndoto, nikawa ninaonyeshwa anga limefunguka, ni kama nipo njiani sasa. Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona ni kama ni neema. Napenda sana kuongelea pesa. Ila sasa mimi napenda pesa sio kwamba kwa matumizi mabaya. Ila napenda pesa kwamba niishike pesa niilete madhabahuni, nitumike madhabahuni.
Amen.
Sana sana ndicho nachopenda hicho hapo. Na ndoto yangu ni hiyo hapo kwamba nikipata pesa niilete madhabahuni, itumike madhabahuni. Kwa hilo hapo ndo namshukuru Mungu.
Anga likawa limefunguka.
Limefunguka Amen.
kabisa. Sasa wewe huamini kwamba ukitembea na mtu mbaya anaweza akakuharibia na wewe? Yaani kwanza moja, ushindi. Manake yule mama alikuwa anaongea, alishindwa tu kukupointi kwamba shida ni huyo uliye naye. Wakati mwingine Mungu anawatuma watu kutusaidia kwenye maisha. Kuna watu hautakiwi kuwa nao. Ni heri uwe peke yako mpaka watakapokuja wakuwa nao. Lakini kuna mtu fulani akija kwenye maisha yako anakuzuia wewe, anamzuia na Mungu wako. Kwa sababu baraka yako inatakiwa imbebe mtu aliyelaniwa. Sasa ukute nguvu hiyo ni ndogo kwa wakati huo. You see, ni vizuri sana unapoenda kwenye shughuli. Sasa kama yeye mwenyewe akaja kufunguka, maana yake yeye alikuwa anajua kinachoendelea, ya kwamba tunafanya hii kazi lakini hawezi kukuambia. Sasa baada ya wewe sasa kutoka sasa kuchomoka kutoka kwenye ile connection mbaya, ndipo anapata ujasiri wa kuja kukuambia kwamba bwana, inawezekana mimi ndo nilikuwa nafanya nini na ferisha ile mipango uliyo nayo. Sogea hapa. Rapo shanta palo tishi hapo. Ikora pasha tapa. Roposha taparakata. Ile madhabahu inayowaleta watu wabaya ili kukuferisha, ninaidondosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile nguvu ya kutokufanikiwa walioweka ndani yako ninaikausha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naingiza nguvu ya kufanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa ukafanya ukachukua dhahabu ziwe nyingi,